Rafiki yangu sana, tumesoma shule ya msingi pamoja. Mungu akatupa neema ya kulikuwa tunasoma kule Mabwe, na tukiwa tumeenda sekondari form 1 mpaka form 4, tukawa tunasoma sana prepo, alafu tukitoka hapo tunaenda kulala kwao au tunaenda kulala nyumbani kwetu. Alipo yeye nipo mimi. Ukitaka kumpata yeye niulize mimi. Ukitaka kumpata Pastor Nyundo utakiwa muulize yeye. Na kuokoka, tuliokoka siku moja tarehe moja. Ilikuwa juzi ulisema tuliwekeana mkono wa kulia na yote iliyowekewa ilikuwa ni mikono ya utukufu wa Bwana. Amen. Lakini kitu cha ajabu tukapoteana ndani ya miaka kadhaa baada ya kumaliza form 4. Yeye akaenda mji fulani au mlima fulani na mimi nikageukia mlima fulani. Mungu anaendelea kuchonga vilivyo vyake. Mimi nikashangaa siku namtafuta. Yeye ni mtumishi wa Mungu, mimi ni pastor huku. Yeye ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana. Nikamshangaa Jehova, yeye ananishangaa na mimi namshangaa. Yeye anashangaa mimi namshangaa. Kwa maana alikotutoa Mungu ni mbali. Hata wewe unajua umetoka mbali, lakini leo kuna sehemu Mungu anakupeleka zaidi. Haijalishi unayopitia, lakini Bwana ana sababu na wewe. Hey, kama kuna mtu mmoja anaelewa sema I receive the name of Jesus. Mungu akubariki sana sawa sawa na neno lake. Lakini pia mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa ku respect mafuta yaliyo ndani yako. Kuona kwamba sio ni classmate wangu, sio kwamba tulikula mahindi ya shule ya msingi pamoja. Kuna kitu cha tofauti. Kuna kitu cha tofauti. Mungu akubariki sana. Kuna mama mmoja hapa wakati ya ibada inaendelea akasema, baba uishi miaka mingi. Unapoishi miaka mingi wewe na mimi naishi miaka mingi. Arabo psycho namba siki. Kuna assignment ya mbinguni. Hatutakufa leo wala kesho. Tuyasimulie matendo ya Bwana. Ai, sikiliza nikwambie kitu. Hey, yawezekana wengi umewekwa kwenye chungu, wametamani maisha yako yaishie hapo. Nakwambia leo chungu kinavunjika vipande vipande. Hailelesekete Roma na yaka. Namuona Bwana akiwa anakuhudumia wewe mwenye kiu, mwenye kiu, mwenye kiu, mwenye kiu. Unasikia kitu? Yesu alipita katikati ya nchi mbalimbali, lakini aliponya wale waliokuwa na kiu ya kuponywa. Lakini kuna watu waliachwa. Kuna watu waliachwa. Naona wingu la Bwana alikitembea pamoja na sisi, lakini nakuombea usiachwe. Usiachwe kwenye ile wingu, usiachwe kwenye ile neema. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Sio kuna mtu mmoja ananielewa? Nimeona baba yenu anazungumza sana kwamba ndugu zangu, hebu maanisha. Kuna mahali anataka utoke, kuna mahali anataka ufike. Kuna mahali anataka umuone Bwana kwa viwango, anataka umuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuketi ndani ya dakika chache. Oh. Watu wa Mungu nimewapenda bure. Hebu mwambie jirani yako kwamba Pastor Nyundo, Reverend Nyundo amesema nakupenda sana. Yeah, nakupenda bure. Nakupenda bure. Amen, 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 amen. Hautazama. Hautazama. I prophesy for you. Nasema hautazama. Hautazama mtu wa Mungu. Kichwa chenyewe kinasema hautazama. Maanake kuna mahali mtu unaweza ukapitia au kuona kwamba ninazama hapa, maisha yangu yako rehani. Nataka nikwambie hautazama, maana Bwana yuko upande wako. Ambaye hajanyimwa kigelegele, mwambie pige Yesu kigelegele kizuri. Amen. Hebu mgeukie jirani yako mwambie hutazama.
Hautazama my friend. Mwambie baba hautazama. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Zaburi 69 mstari ule wa kwanza. Nikiwa hapa nikawa namuona mtu mama mmoja, kuna tumbo fulani yuko amesimama na maombi yanaendelea, kuna kitu kikawa kinatoka tumboni. Kuna kifungo fulani kikawa kinamwachilia kwenye tumbo lake. Haleluya. Bwana ana mpango na maisha yako. Pale mtumishi wa Bwana aliposema, hebu nasikia sauti ya utulivu, nasikia sauti ya utulivu, hebu tusikilize Mungu. Nikasikia kwamba kuna kitu kinaachia kwa mama mmoja tumboni. Pembeni ya kitovu kuna kitu kinaachia. Oh, barikiwe wewe ambaye umejitambua wewe ni nani. Hebu nisomee Zaburi 69 wa kwanza. Biblia inasema nini? Oh, yes.
Zaburi 69 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Ee Mungu, uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu,
Ee Mungu, uniokoe, maana maji yamefika mpaka kwenye nafsi yangu, ninazama katika matope mengi.
ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama.
Hata mahali pa kusimama hapa hapo.
Nimefika penye maji ya vilindi,
Nimefika kwenye maji ya vilindi,
mkondo wa maji unanigarikisha.
na ule mkondo wa maji unanigarikisha.
Nimechoka kwa kulia,
Nimechoka kwa kulia,
kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka,
kwa kulia kwangu, na hili koo baada ya kulia sana limekauka,
macho yangu yamedhoofu
na macho yamedhoofu kwa sababu ya kutoa machozi kwa kukungoja wewe Bwana.
kwa kumngoja Mungu wangu. Wanaonichukia bure ni wengi
Kuna watu wengi wanakuchukia
kuliko nywele za kichwa changu.
kuliko idadi ya nywele za kichwa changu.
Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari.
Wanataka kuchomoa roho yangu, tena wanasema wao ni hodari, adui zangu,
Adui zangu kwa sababu isiyo kweli.
tena wamepanga njama, tena kwa sababu zisizo na mantiki.
Hata mimi nalilipishwa kwa nguvu vitu nisivyovichukua.
Hata mimi tena nalilipisha kwa nguvu Amen. Ishia. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Biblia inaeleza kuna mtu mmoja ambaye anamwendea Bwana, anasema maji yamefika shingoni, yamepanda, yanataka kunizamisha. Na huyo mtu yawezekana ni wewe hapa. Kuna mambo unayapitia, kichwa chako unahisi moto unapita kwenye kichwa. Una maswali mengi hajapatikana wa kukujibu. Lakini nataka nikwambie ibada ya leo ina anointing of God. Kuna majibu yako katika ibada hii. Yawezekana uchumi wako unazama. Yawezekana ndoa yako iko hewani. Yawezekana maisha yako yako ICU. Lakini nataka nikwambie jambo moja. Yuko Mungu katikati ya hilo jambo. Yupo Mungu katikati ya mapito hayo unayopitia. Mungu yuko mbele yako. Hebu mshike jirani yako, mwambie usikate tamaa. Mwambie hilo unaloliona mbele yako hautaliona tena. Ongeza sauti tena. Mwambie hilo unaloliona mbele yako hautaliona tena. Biblia inasema maadui ni wengi wametanda mbele yangu, ni wengi idadi iliyo juu ya kichwa changu, yani idadi ya nywele. Nani anaifahamu? Hamna mtu anaifahamu idadi ya nywele. Maadui ni wengi wanatamani roho yako. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu.